Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Marioo na Mimi Mars. Tunafahamu moja kati ya vitu ambavyo kwa sasa hivi bwana vina trendi sana mitandaoni ni penzi hili la Marioo pamoja na Mimi Mars. Sasa Mange Kimambi kama dada wa taifa naye bwana imebidi azungumze huku kwenye app yake kuhusiana na hilo penzi. Na by the way tunafahamu kitu ambacho kaweza kukiandika Marioo kupitia akaunti yake ya Instagram juu ya Mimi Mars, na inavyoonekana ni kwamba Marioo aliweza kuumia sana kipindi kile ambapo Mimi Mars ameweza kuonekana kwa Diamond Platnumz akiwa anaogelea kwenye swimming pool muda asubuhi. Asubuhi asubuhi watu wakasema kwamba why, kuna nini? Mpaka Mimi Mars bwana anaonekana asubuhi kama hii mapema hii yote anaogelea pale kwa Diamond Platnumz. Mwijaku bwana amekuja na kufunguka na kusema kwamba Diamond Platnumz ni mchafu sana na kwa tabia yake basi Mwijaku anadai kwamba mpaka kuja kumuona Mimi Mars yuko kwenye swimming pool manake tayari wameshamaliza mchezo mchafu. Kwa sababu Mwijaku anasema kwamba mimi namfahamu sana Diamond Platnumz, namfahamu sana nje ndani, ana tabia ya uchafu sana, ni mchafu sana yule jamaa. Mpaka kuja kumuona hapo Mimi Mars, basi jua mchezo umeshamalizika. Watu wengine wanasema kwamba ukiona manyoya ya ndege basi jua ndege kashamaliza kuliwa. Kwa hiyo ndo kitu ambacho pia kiliweza kutokea kwamba kumuona Mimi Mars asubuhi hiyo ana swim kwenye swimming pool ya Diamond Platnumz, basi jua mchezo umeshamalizika tayari. So Marioo akaja akatangaza rasmi kwamba bwana sasa hivi kitu ambacho atakifanya ni kwamba nyumbani kwake atatengeneza swimming pool ambayo atakuwa anaogelea Mimi Mars kila atakapojisikia kuogelea. Yes, anapenda kuogelea. Marioo anasema si unapenda kuogelea? Basi nitakujengea swimming pool nyumbani ili usirudi tena kwa brother kwenda kuogelea huko, kwa sababu Diamond Platnumz Marioo anamuita brother. So Marioo anadai kwamba sitokuruhusu tena uende kwa bro kwenda kuogelea, bali swimming pool nitaijenga mwenyewe nyumbani. Sasa Mange Kimambi bwana amekuja kuposti picha akiwa inamuonesha Marioo pamoja na Mimi Mars, alafu akaja akaandika kwamba penzi hili limekolea nazi. Penzi hili la Mimi Mars na Marioo limekolea nazi. Wanaendana kweli au hawaendani? Jamani, hebu naombeni mniambie, penzi la Marioo pamoja na Mimi Mars limekolea nazi kweli? Na je, wanaendana au hawaendani? Huyu akaja akasema kwamba hapa sidhani kama kuna penzi, bali nahisi tu ni kiki ya muziki, kwa sababu sasa hivi wasanii bwana bila kutoa kiki, bila kufanya kiki aina yoyote ile, basi unakuta wanaogopa, wanahofia kutoa muziki. Kwa hiyo huyu hapa anadai kwamba mimi kitu ambacho nakiona kwa hawa watu wawili ni muziki na sio penzi, kwa sababu kwamba masikini Mimi Mars kurukaruka kote, mwisho wa siku ameangukia kwa Marioo. Kwani Marioo ana nini jamani? Marioo ana nini? Kikubwa wanapendana, kikubwa wanaheshimiana, kikubwa wanajaliana. Lakini vile vile Mimi Mars anadai kwamba Marioo kwake ni msaada tosha katika muziki wake, kwa sababu anamtungia nyimbo, anamsaidia katika kuhakikisha kwamba muziki wake unakuwa mkubwa. Tunafahamu uwezo wa Marioo katika kuimba, japokuwa uimbaji wake wa kulialia, lakini tunafahamu uwezo wake. Watu wanasema kwamba ukiwatoa wasanii hawa watatu ambao ni Alikiba, Diamond Platnumz na Harmonize, basi anayefuata ni Marioo. Kuna watu wengine wanadai kwamba ukimtoa Alikiba, Harmonize, Diamond na Rayvanny, anayefuata ni Marioo. Kwa hiyo Marioo yuko pale kwenye nafasi hizo mbili. Aidha ukiwatoa wasanii watatu anayefuata ni Marioo, au ukiwatoa wasanii watatu kama ongeza pia na Rayvanny, anayefuata ni Marioo. Kwa hiyo uwezo wake ni mkubwa. Mimi Mars yuko pale kwa kulenga faida, kwa kulenga kesho, kwamba bwana, kesho na kesho kutwa huyu jamaa atanifaa katika muziki wangu. Unaona bwana. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba oh, kikubwa wanapendana, mimi naona wanaendana, kwa sababu kwamba wewe tu hamna namna, maana kuwa na mpenzi mnaendana ni kazi sana kumpata.
Huyu hapa akaja, huyu hapa anasema kwamba wawe tuna mahusiano kwa sababu hakuna namna. Anasema maana kuwa na mpenzi mnayeendana ni kazi sana kumpata. So watu wanahisi kwamba labda Mimi Mars kwa Marioo ni mtu ambaye hafiti kwa sababu ni mzuri mrembo, lakini Marioo kidogo ana sura fulani hivi personal, sio kitu kwa sababu katika mahusiano ukiangalia sana hayo inakuwa ni shida. Ndio maana hapa anasema kwamba wawe tu katika mahusiano kwa sababu sasa hivi kumpata mwanaume au mwanamke ambaye mnaendana naye kwenye kila kitu ni kazi sana. Sasa kwamba anasema kwamba kiukweli mimi sisapoti kabisa ili penzi, maana naona ni watu ambao hawaendani, kwa sababu kwamba what matters the love is real and mutual. Kwamba bwana, kitu ambacho kinapaswa kuangaliwa sana ni kwamba upendo walionao hawa watu wawili ni upendo wa ukweli na ni upendo ambao unatoka kwa wote wawili. Hakuna mtu ambaye anamnyonya mwenzake, hakuna mtu ambaye anafaidi kutoka kwa mwenzake mwingine ana lose. Kwa hiyo hapa ndo anachokiangalia zaidi na zaidi kwamba what matters the love is real and mutual. Kwa sababu kwamba no but wanaendana kwamba kiukweli yeye asapoti penzi, anaona kama ni penzi la watu ambao hawaelewelewi, lakini anadai wanaendana. Kwa sababu kwamba it's no I say, ila kwa vile wanapendana hamna jinsi. Kwa sababu kwamba ila wanawake akili zao ni zero kabisa. Kwa sababu kwamba nyie mnakazana na big no inawahusu nini? Nyie kwamba nyie na mliona, nyie na mliona mnaendana. Anasema yao yanawaendea, mtabaki na big no zenu. Kwa mwingine akaja akasema kwamba namuombea Sara wa Vanessa, kwamba namuombea Sara ya Vanessa acha apoteze muda. Sijui ana maana gani. Kwa sababu kwamba big no, big no, hell no. Kwa sababu kwamba kikubwa wenyewe wanapendana, mimi napenda watu wawe na furaha wenyewe. Anasema kwamba Mungu awabariki katika penzi lao. Kwa sababu kwamba big no jamani, da natamani angekuwa anatoka na kaka Fule kweli kweli. Kwa sababu kwamba the most mismatched couple. Mwingine sasa kwamba they match, sema tu, sema atulie sasa kama dada yake ili wadumu. Anasema wawe kama Navy Kenzo, tuwasifie pia. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.